Nyewe Watanganyika nisikilizeni. Watanganyika nisikilizeni. Tena hasa nyinyi wana CCM nyinyi. Nyinyi Watanganyika mnaojiita wana CCM nyinyi. Nisikilizeni vizuri. Vizuri sana, tegeni sikio lenu vizuri sana. Umeona alichofanyiwa huyu kada wenu wa CCM? Tuliwahi kuongea huko. Tuliwahi kuongea. Tupiganie nchi tupate katiba mpya itakayoweka uwajibikaji kwa viongozi wa dola na kila mmoja. Nyie wana CCM nyinyi mnauziwa propaganda na hao watawala wenu. Oh, hao wanaharakati wanalipwa. Hao wanaharakati wanalipwa. Wanalipwa. Sasa mnaona. Mnaona hawa watawala hawataki watu wanaofikiri out of the box namna ya kuipeleka nchi kiusahihi. Hawataki. So whether uwe mwana CCM, Chadema, mwanaharakati huru, yoyote yule, ukifikiri tu tofauti na wao, wana wewe. Sasa huyo ni mwana CCM mwenzenu. Mwangalie alichofanyiwa. Muoneni alichofanyiwa. Sasa nisikilizeni nyinyi wana CCM. Hii itaanza kugonga hodi. Sio kwamba itaanza, imeanza kugonga hodi kwenye malango yenu wana CCM. Kwa hiyo wote wana CCM mnatakiwa muwe praise team. Mumpraise Samia, Abduli, sijui nani. Msipofanya hivyo, haya mnayoyaona yanagonga hodi kwenye malango yenu. Mtafirwa kama tunavyofanyiwa sisi. Mtabakwa kama tunavyofanyiwa sisi. Mtatekwa na kuuawa kama tunavyofanyiwa sisi. Tunawaambiaga hapa kila siku, hakuna aliye salama. Tuipiganie nchi Tanganyika. Tuipiganie nchi Tanganyika. Tupiganie nchi Tanganyika. Oh, wanaharakati wananunuliwa, wanatuharibia nchi. Wanaharakati wananunuliwa, wanatuharibia nchi. Mnamsema Maria wa watu, mnamsema Mange wa watu, mnasema watu, oh, wananunuliwa, wanalipwa, sijui nini. Mnasema wakina Tito, sema wakina wote hao. Sasa hivi yanapiga kwenu, yanagonga kwenu. Sasa au watoto wako sijui unawapeleka kwenye chipukizi CCM sijui nini, watafirwa na wenyewe, watapelekwa jela, watatekwa, watauawa. Usifikiri kuvaa shati la kijani ni ulinzi. Usifikiri kuwa na kadi ya CCM ni ulinzi. Nakwambia hivi, labda ugeukwe uwe praise team. Kama ukiamua kutumia akili yako kufikiri, na wewe hii kadhia inakuja nyumbani kwako. The only way kutoka hapa tulipo, whether sijui ni mwana Chadema, mwana CCM, sijui, tuunganeni tuwaondoe hawa wadhulumati. Tuunganeni tuwaondoe haya majangili yaliojipa majina ya uongozi. Tuunganeni tuondoe hawa wauaji waliojipa majina ya uongozi. La sivyo wote na watoto wetu na vizazi vyetu tunakutana na haya yanayoendelea: kutekwa, kuuawa, kufirwa, kujeruhiwa. Haya, nyewe wana CCM, acheni upumbavu. Nyewe wana CCM, acheni ujinga. Kadi ya CCM na shati la CCM sio ulinzi. Katiba mpya yenye uwajibikaji itatusaidia kutoka hapa tulipo. Hawa wakina Samia na magenge yake yatatuumiza mpaka vizazi vyetu. Mungu awasaidie nyinyi wana CCM, mtoke kwenye umbumbumbu mliokaa nao, mfunguke akili, mfunguliwe akili. Nafikiri kuvaa hilo shati la kijani umependeza na mshati wako kijani sijui na kakakadi kako ka CCM ndo ulinzi. Acheni ujinga. This is our country. This is our country. Hii ni nchi yetu na vizazi vyetu. Hatuwezi kuendeshwa na wao wapumbavu wawili watatu hapo juu. Hello, ni John Marcus hapa. Nataka niongee na Mzee Butiku. Mzee Butiku, nimeona klipu yako inasambaa, inazungumzia yani wewe unatutaka sisi wa Tanzania tumuheshimu rais, kwamba utamaduni wetu ni wa kuheshimiana. Mzee Butiku, utamaduni wetu sisi ni wa kuheshimiana, kwa tumuheshimu rais, tuheshimu viongozi. Mzee Butiku, moja, nianze kudili na wewe personally. Mzee, heshima yako uliojijengea kwa miaka mingi sana kama mzee wa hili taifa imeisha.
Kama huamini, nenda kwenye comment za ile clip yako inayosambaa. Hakuna anayekuheshimu tena. Hakuna Mtanzania, aidha ni kijana, mzee, baba, mama, mwenye akili timamu anakuheshimu tena. Kwenye hii nchi, anyone atakayejiassociate na Samia na genge lake la wauaji na kuwatetea, heshima kwenye hii nchi hana tena. Haijalishi ulikuwa nani, haijalishi ulikuwa nani, na wewe heshima yako imeisha. Yaani ni sawasawa umetembea Kariakoo uchi, umejivua, stripped naked. Mzee, najua hii clip itakufikia, sijui utairudishaje heshima yako, lakini you are stripped naked, uko uchi wa mnyama, heshima yako imeisha. Kama una wajukuu, una watoto wenye akili wa kushauri, uko uchi wa mnyama, stripped naked, unatembea Kariakoo sokoni. Wewe unatuambia sisi tuna utamaduni wa kuheshimiana. Kwa hiyo wewe mzee unafundisha wajukuu wako na watoto wako kuheshimu wauaji, si ndio maana yake? Kwamba unawaita watoto wako mezani na wajukuu wako unawaambia hakikisha mtu akija kwenye hii nyumba akiniua au akituua muheshimu. Unamwambia mtu akija kwenye hii nyumba akituteka na kutujeruhi muheshimu. Kwamba ndio utamaduni huo. Kwamba unamwambia mtu akija kwenye hii nyumba, wajukuu zangu, watoto wangu, vitukuu vyangu, akija kwenye nyumba, akija akitufira muheshimuni. Samia na genge lake wametuua na wanaendelea kutuua, wametufira, wanatuteka, wanatusingizia kesi za ugaidi, wanafunga watu kwa kesi za uongo kwa sababu tu wamewakosoa. Hiyo heshima wanaitolea wapi? Huyo unamuita rais, wewe unajua hakukuwa na uchaguzi, wewe unajua mzee Butiku. Samia ameua kukalia hicho kiti. Kwa hiyo hata kumuita rais unatukosea sana mzee Butiku. Sisi Tanzania mpaka saizi hatuna rais, hatuna bunge, hatuna ile unaita baraza la mawaziri. Wote wamejiweka, hatujawaweka. Hakuna kura imepigwa kuwachagua watu. Hao wote ni haramu. Kwa hiyo mzee Butiku unatuambia utamaduni wa Tanzania ni kuheshimu wauaji, kuheshimu wafiraji, kuheshimu watekaji, kuheshimu wanaotujeruhi. Tukiwakosoa tu wakituua, wakitujeruhi, wakitufira, tuwaheshimu. Mzee, akili umepeleka wapi? Sorry for asking that question. Umepeleka wapi brain yako? Mbona mzee Warioba ameamua tu kukaa kimya, akiamua kuongea anaongea haki. Sisi hatutaheshimu wauaji. No. Hatutaheshimu wafiraji, watekaji, wanaotufunga, hatutawaheshimu. Hatutaheshimu mtu aliyejiweka ili ajipe cheo, hatutaheshimu. Huu solo wakati mzee wa kuambia watoto nyamaza, kaa kimya, ni mzee hapa anaongea. Huu sio wakati. No. Huu ni wakati wa kureason. Tuna reason mambo. Hiki ni kizazi cha kureason mambo mzee. You better watch your back. So hakuna heshima. Nyie mnaojiassociate na Samia na genge lake la wauaji, ndio heshima inashuka, mko uchi wa mnyama. John Marcus hapa mzee Butiku, hatukuheshimu tena.